Tuitunze nchi yetu. Mwalimu Nyerere alisema, najua homa hii sitapona, lakini waambieni wa Tanzania hawana mama mwingine zaidi ya mama Tanzania. Waipende nchi yao kama wanavyolipenda ziwa la mama yao. Mtoto mdogo anavyoachishwa ziwa kwa mama yake, lazima upake pilipili, wengine uweke na mabandeji, si uweke nini, mara umweke chumba cha tatu, ujue jinsi mtoto jinsi anavyolipenda ziwa la nini la mama yake. Ndio maana Mwalimu Nyerere marehemu alisema tupende nchi yetu kama mnavyoyapenda maziwa ya mama zenu. Ni statement ngumu sana, lakini watu leo hii wanadhani tumefika miaka 60 kwa bahati mbaya, lakini ni kazi kubwa imefanywa na serikali ya awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne na sasa awamu ya tano na awamu ya sita chini ya mama. Na uzuri zaidi tumepata bahati ya kuwa rais na rais mwanamke Afrika Mashariki. Tuna rais mwanamke na anaijua nchi na anapambana kweli kweli.
Ndugu wanakongamano, tunategemea moyo wa uzalendo ndio kila kitu. Nchi ya Korea Kusini imepiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Wawekezaji wakubwa ni Mwamerika, lakini wenyewe usimamizi na ujenzi ni wa Korea wenyewe, ni wa Korea wenyewe. Korea imepata uhuru sawa na Tanzania, lakini Korea iko mbali. Iliwekeza zaidi kwa wazao wake, kwa wazalendo wake. Nafasi ya uzalendo iliwekeza zaidi kuliko vitu vyote. Ndugu mgeni rasmi, kama tutazungumza iweje kama nafasi ya uzalendo kwa taifa letu haitaivishwa, ni kazi bure.
Tukianza na awamu ya kwanza, awamu ya kwanza ilifanya kazi kubwa sana ya kutengeneza misingi ya huduma za afya nchini. Kwa mfano, tunafahamu tuna maadui yetu watatu ambao tumeanza kutangaziwa tangu awamu ya kwanza, ambayo ni ujinga, umasikini na maradhi. Kwa hiyo kitendo hiki kwanza kimejenga misingi kwa Watanzania kwamba maradhi kumbe ni adui yetu mkubwa sana. Kwa hiyo kazi kubwa ya awamu ya kwanza ilikuwa ni kujenga hiyo misingi ambayo mizuri na thabiti kabisa ya utoaji wa huduma za afya. Awamu nyingine zote zilizofuata zimepita kwenye misingi ile iliyowekwa na serikali ya awamu ya kwanza, na kutokana na viongozi ambao makini ambao tunao wameendeleza sasa ile misingi kwa kuboresha maeneo mbalimbali.
Vijana wa saa hizi sio wavumilivu. Tunaongelea miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Hebu piga picha miaka 53, 54, 55, 57, baba wa taifa alivyokuwa anatafuta, anatembea, anakuja Mbeya, barabara zilikuweje? Anaenda Chunya. Pale kwangu Rungwe kuna nyumba alilala baba wa taifa, ameandika kumbukumbu mwaka 57. Kwa hiyo vijana wa sasa wanataka vya leo. Hata kwenda soko la Mwanjelwa lazima apande bodaboda. Kwa hiyo kuna changamoto moja ya vijana ya uvumilivu. Akipata ajira, mimi nimewapeleka baadhi kwenye viwanda. Nilikuwa na mgodi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Walivyoingia tu siku ya kwanza wakafanya kazi, siku ya tatu akaiba.